Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa tuko katika almartabatu thalitha, martaba ya tatu, al-ihsan. Na tukaona ihsan kinyume chake ni al-isaa, kufanya ubaya. Na Sheikh rahimahullah akasema wa huwa an yabdhula al-insanu al-ma'ruf, ni pale mwanadamu kufanya mema, wa yakufa anil adha, na kuacha kuwaudhi wengine. Fayabdhulu al-ma'rufa liibadillahi fi malihi, hivyo mwanadamu kama huyo, mja kama huyo, akawa anamfanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa kutumia mali yake, wajahihi, au kutumia heshima yake, yani cheo chake, wa ilmihi, au anafanyia watu wema kwa kutumia elimu yake, wa badanihi, au kuwafanyia wema kwa kutumia mwili wake. Na katika kikao kilichopita tumesoma kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mali, kupitia heshima yake na kupitia elimu yake. Na leo tunasoma kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia mwili. Sheikh rahimahullah aendelea nasema, wa amma al-ihsanu ila an-nasi bilbadani, na kuhusu kuwafanyia watu wema kwa mwili, faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi, na umsaidie mtu katika mnyama wake wa kupanda, fatahmiluhu alaiha, ukampandisha juu yake, au tarfa'u alaiha mata'ahu, au ukambebesha juu yake mzigo wake, yani ukachukua mzigo wake ukapakia katika kipando chako. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaqa, hilo ni sadaqa. Ndio Sheikh rahimahullah akaendelea akasema, fahadha rajulun tu'inuhu, huyu ni mtu unayemsaidia. Tahmilu mata'ahu ma'ahu, unambebea mzigo wake pamoja naye. Au tadulluhu ala tariqin, au unamwonyesha njia. Au ma ashbaha dhalika, au jambo jingine ambalo kwamba linalofanana nalo. Fakullu dhalika min alihsan, yote hayo ni katika kuwafanyia wema watu. Hadha binisbati lilihsani ila ibadillah, kwa hivyo haya ni kwa upande wa kuwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma binisbati lilihsani fi ibadatillah, ama kwa upande wa kufanya ihsan katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kana kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unafanya ibada unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Wa hadhihi al-ibada, na ibada hii, ay ibadatul insani rabbahu kaannahu yara, yani mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba anamuona. Ibadatun talabin wa shauqin, hii ni ibada ya kutafuta, hii ni ibada yenye shauq. Vipi? Wa ibadatu talabi wa shauq, na ibada ya kutafuta na yenye shauq, yani mtu anatafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anatafuta Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yajidu linsanu min nafsihi hathan alaiha, mtu hujikuta ndani yake, yani ndani ya nafsi yake akisukumwa kuifanya ile ibada. Kwa sababu gani? Liannahu yatlubu hadha alladhi yuhibbu, kwa sababu anatafuta kile ambacho kwamba anachokipenda. Fahuwa yaabuduhu kaannahu yara, ndivyo mwanadamu kama huyu, mja kama huyu, akawa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba anamuona. Fayuqsiduhu, ndipo akawa anamkusudia. Wayunibu ilaihi, na akawa anarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia. Fa in lam takun tarahu wa yataqarrabu ilayhi subhanahu wa ta'ala, na anajikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, basi ikiwa wewe humuoni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ndo akasema na hii wa hadhihi ibadatul harabi wal khawf, hii ni ibada ya kujiepusha na maasiya na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kanat hadhihi almartabatu thaniya fi lihsan, hii ndio ikaja ikawa ndio ni daraja la pili katika ihsan. Daraja ya kwanza, an ta'budu Allaha kaannaka tarah, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Daraja ya pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, basi ikiwa wewe humuoni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anakuona. Ndio Sheikh akaendelea akasema, idha lam takun ta'budu Allaha azza wa jalla kaannaka tarah, ikiwa huwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona, watatlubuhu, na ukatarajia rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watahuthu nafsa lilwusuli ilayhi, na kuitia nafsi yako bidii ili ukawa wenye kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala, basi ikiwa huwezi hivyo, fa'buduhu kaannahu huwa alladhi yaraka, basi mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuona. Fata'buduhu ibadatan khaifin min, hivyo basi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ya mtu ambaye kwamba anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haribin min adhabihi wa iqabi, anayekimbia adhabu na mateso yake. Ndio Sheikh akasema, wa hadhihi darajatu inda arbabi suluki, na daraja hii ya pili hii kwa mujibu wa watu wa suluk, yani watu wenye kujitahidi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, adna min ad-darajati al-ula, ni daraja ya chini kuliko daraja ya kwanza. Kwa hivyo yule ambaye kwamba aliyoko katika daraja ya kwanza, an ta'budu Allaha ka'annaka tarah, huyo anafanya ibada kwa ajili ya kutafuta rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah, huyu anuko katika daraja ya kwanza. Ama daraja la pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, huyu ni yule ambaye kwamba anafanya ibada kwa kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ibada kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sheikh akasema katika daraja hizi mbili, daraja ya kwanza na daraja ya pili, daraja ya kwanza ni bora kuliko daraja ya pili. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.